Hayo yamejitokeza leo wakati katibu mkuu wa TFF akifafanua taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuripotiwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuwa Amunike ameshtaki kutokana na madeni anayodai ikiwemo malimbikizo ya mishahara ya miezi mitatu.
Mkataba wa mwisho nakumbuka ilikuwa ukitaka kumuondoa kocha hapa lazima mlipe ufidie karibu mshahara miezi 6. Huu wa mwalimu tuliachana naye ilikuwa ni kipengele kinasema ukitaka pande yote ikitaka kuachana na mwenzie inalipa either itoe notice ya mwezi mmoja au ilipe kiwango kinachofanana na hiyo malipo ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kama ni mshahara basi utamlipa mshahara mwezi mmoja. Kwa maana yake unaweza kumfukuza mwalimu leo ukamwambia, au mkacha naye leo ukamwambia mwalimu hapana, kuanzia leo tuendelee. Wajibu wako wewe ni kumlipa mshahara mwezi mmoja. Kama hutaki kumlipa mshahara mwezi mmoja basi. Kwa hiyo prior unamwambia kabisa bana mwalimu, kuanzia mwezi ujao mimi nataka kuachana na wewe. Kwa hiyo yeye anakuwa ameelewa, hapo hawezi ukamlipa chochote. Kwa kesi yake sisi tulimlipa mshahara wa mwezi mmoja kwenye makubaliano. Kwa hiyo tukawa tumeongeza tena mshahara mwingine wa mwezi mmoja ambao lazima tumlipe. Na hadi naongea sasa hivi mwalimu hatudai mishahara. Tulishamlipa, na of course bahati nzuri tunamlipa mishahara kupitia akaunti yake. Alipofika hapa alifungua akaunti yake, kwa hiyo tulimlipa mishahara yake kadi alipokuwa hapa, na swala la mishahara tumeachana naye. Kwa hiyo mwalimu amebaki anatudai kwa maana ya bonus ya kuqualify pamoja na sehemu kidogo iliyokuwa imebakia ya signing fee. Na changamoto kwa sababu wakati ule alikuwa anaondoka anafunga akaunti yake hapa, kwa hiyo ilikuwa ni muhimu akishafika sasa Spain, kwa sababu ameenda Spain, atatumia akaunti ambayo atakuwa anaitumia Spain kwa ajili ya kummalizia hayo malipo yake. Ndio tulikuwa makubaliano yetu na mwalimu.
Julai 8 mwaka huu TFF ilitangaza kuachana na Amunike baada ya timu ya taifa Taifa Stars kuondolewa katika michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Misri. Gerard Nyangali, Kwanza Sport.